Uvumilivu ni miongoni mwa tabia za watu ambao wamekomaa kiroho. Uvumilivu ni sifa kubwa ya mtu ambaye amefanikiwa katika mambo ya imani. Watu waliofanikiwa katika mambo ya imani ni aina ya watu ambao wanajua maana ya kusubiri kivitendo, sio kwa nadharia. Watu waliofanikiwa kiroho ni aina ya watu ambao wamejifunza kuwa na subira ya matendo, sio subira ya maneno. Hatuwezi kufanikiwa katika mambo ya imani bila kuwa wavumilivu. Ukisoma kile kitabu cha Waebrania sura ya 6 mstari wa 12, maandiko anasema msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Ibrahimu alikuwa ni mtu wa imani, na miongoni mwa mambo ambayo yanaonekana kuwa pacha na imani yake ni uvumilivu. Alipokea ahadi ya Mungu kwa imani na uvumilivu. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Waebrania sura ya 6 kuanzia mstari wa 13 mpaka 15, maandiko anasema kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake akasema, hakika yangu kubariki nitakubariki, na kuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Mungu anatutaka tuwe na subira, kwa sababu kazi ya injili tuliyoitiwa ni kazi ambayo haiambatani na mema tu, ni kazi ambayo inaambatana na mabaya. Ukweli ni kwamba mema huwa hayavumiliwi, mema huwa yanafurahiwa. Ukiona subira inatakiwa, ujue kuna mabaya yanakuja. Sasa maandiko yameweka wazi kabisa kwenye kile kitabu cha waraka wa pili wa Timotheo sura ile ya 4 mstari wa 5, tunaona Paulo anampatia mausia mtoto wake wa kiroho Timotheo, anamwambia fanya kazi ya mhubiri, lakini pia anamwambia kabla ya kufanya kazi ya mhubiri lazima akumbuke kwamba kuna mabaya ambayo atahitaji kuyavumilia katika kazi hiyo ya injili. Hivyo kazi ya injili sio kazi rahisi, ina mabaya na magumu katika safari. Ni vizuri kujifunza na kuimarisha uvumilivu wetu, maana hatuwezi kuthibitisha imani yetu bila kuwa na uvumilivu. Kitabu cha Isaya sura ya 28 mstari wa 16, maandiko yanasema yeye aaminie hatafanya haraka. Kama kweli una imani, lazima tutauona uvumilivu wako. Tukiona hali ya kukosa subira na kukosa uvumilivu, tutauona udhaifu wa imani yako. Hivyo fanya maamuzi ya kuwa mvumilivu ili uthibitishe ukuaji wako na ukomavu wako katika imani.